Serikali hatujaridhishwa na kasi ya mradi huu unavyoendelea, na nina wasiwasi na uwezo wa mkandarasi huyu, kwa sababu katika maeneo yote aliyopewa hii miradi, tulikuwa na miradi makandarasi wawili. Yupo mkandarasi aliyopewa site 5 zinaendelea vizuri. Alipewa Songea, amepewa Makambaku, Mbozi, Dodoma na Shinyanga, inaendelea vizuri. Huyu alipewa hapa, alipewa Mpanda, alipewa Manyara. Sehemu zake zote mpaka sasa hivi ziko nyuma ya muda, na kuna wasiwasi, sio swala wasisingizie tu kwamba hapa tumebadilisha. Wamechukua muda mrefu kuanza kutekeleza huu mradi na uko nyuma ya muda kuliko matarajio ya serikali. Itafika kipindi serikali tutatakiwa tuanze kulipa mkopo hata mradi wenyewe haujakamilika. Kwa kweli, kwa hiyo hatujaridhishwa na utendaji wa mkandarasi, subcontractors na wote, hata msimamizi wa mradi wote hatujaridhishwa. Lakini madamu wameahidi kwamba mwezi wa pili watakuwa wamemaliza haya mashimo, mimi nitarudi hapa mwezi wa pili. Nikikuta hawajafikia kile kiwango ambacho tutaelewana wakati huo. Lakini kama serikali, mradi uko nyuma ya muda, hatujaridhishwa.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.